Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wenzangu, ni hii ya hifadhi ya mazingira. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana, na mimi naamini kwamba tulipozungumzia masuala ya mazingira tunakwenda kuwa mabalozi katika eneo hili, ili kwamba yale maeneo ambayo tumetenga kuwa ni hifadhi za misitu ziweze kuwa ni hifadhi za misitu. Na ninashukuru ndugu wajumbe wa DCC kwamba kila mtu alizungumza kwa uchungu sana, nikiwa na maana kwamba tunatengeneza urithi wa watoto wetu, kizazi kinachokuja na kingine na kingine na kingine. Na sasa hili la kwamba misitu ambayo umewasilisha leo hapa kuweza kuwa ni sehemu kwa ajili ya kuhakikisha kuna ufugaji wa nyuki tumelipitisha tayari. Twende tukalisimamie vizuri sana wataalamu. Na sasa mchakato uende haraka ili sasa elimu moja kwa moja kwa maeneo yote ambayo vijiji vinavyozunguka haya maeneo ya misitu, tuanze kuweka mpango mkakati wa utoaji wa elimu wa njia mbadala ya kuwakuza kiuchumi, kwamba ufugaji wa nyuki utawawezesha wao kuweza kupata fedha badala ya kuharibu misitu. Lakini ndio maeneo pia ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza kampeni ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye biashara ya hewa ukaa. Ukiona biashara ya hewa ukaa, ina maana msitu huo huo wanafuga nyuki, lakini msitu huo huo unaingiza fedha kwa ajili ya wananchi wetu hao. Sasa kwa maeneo ya Singida DC manispaa hapa hamna hiyo misitu, iko midogo midogo. Na hiyo Singida DC misitu hii sasa ambayo tumeshakubaliana leo kwamba tutakwenda kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Sasa pia tuingize na ile andiko letu la hewa ukaa tuliongeze kasi. Tuliongeze kasi ndugu zangu. Kuna fedha ya kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya zingine ambazo wamefanya vizuri kwa uhifadhi wa mazingira haya, una wewe mwenyewe mwenyekiti umesema umekwenda kule Mohola. Mohola, sio Mokola, Mohola. Singida Gunto. Na Msikii. Kama tukienda kwa kasi, kuna maeneo mengine ambayo unakuta kijiji kizima wameingia kwenye biashara ya ukaa, wao wenyewe wazazi imefikia hatua shule zao hizi ambazo Mheshimiwa Rais kazijenga wamenunua school bus wao wenyewe. Ni kijijini, lakini watu wanafuatwa na magari nyumbani, wanapelekwa na magari shuleni na wanarudishwa kutokana na fedha ya biashara ya hewa ukaa. Unakuta kijiji kizima wamelipiwa bima ya afya. Nikiangalia leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga kwenda kwenye kampeni kubwa kabisa kwa ajili ya bima ya afya ya ICHF ambayo ndio wanasema improved, imeboreshwa. Ni shilingi 30,000 tu kwa kaya moja na kwa watu sita, baba na mama na watoto wanne. Ukipiga mahesabu unakuta kwamba kwa mtu mmoja gharama yake ni shilingi 5,000 tu kwa mwaka mzima. Lazima vigezo na masharti kuzingatiwa, lazima 30,000 ilipe kwa wakati mmoja. Kwa unakuta kwenye maeneo ambayo biashara ya ukaa imekaa vizuri, mwenyekiti wa kijiji ana hela na ana uwezo mkubwa, bajeti yake kubwa wakati mwingine kuliko hata mheshimiwa mbunge Ramadhani Ngondo, kuliko hata mheshimiwa labda Mstahiki Meya hapa aliyeko hapa, dada yangu Yagi Kiara hapa. Na hela nyingi inakwenda kwenye kijiji au kule kwenye mtaa kuliko kwenye manispaa au kwenye halmashauri. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tunatakiwa tufanye haraka andiko letu sasa. Wataalamu tupeleke kwa mkurugenzi ili tuhakikishe kwamba tunafika katika maeneo hayo ili wananchi waweze kuona thamani ya misitu yetu. Na wakiona fedha wamelipiwa bima ya afya, watoto wao mna school bus pale, wanaweka bajeti zao za kujenga majengo yao wao wenyewe pale, wao wenyewe wataenda huo msitu, maana wameshaanza wameshalamba asali ya faida ya huo msitu. Kwa hiyo hili andiko tulipeleke haraka ili tuweze kwenda katika eneo hilo, na hayo ndio maelekezo ya serikali katika maeneo haya. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli yote mengi ambayo nimeyasema ndio hayo, tuendelee tutabeba na wataalamu tukatekeleze. Lakini tu nimalizie tu kwa kuambia wenzangu kwamba sasa bajeti hizo zimepita, tujipange kwa ajili ya utekelezaji. Hongereni sana. Tunapoondoka sasa katika mambo mengine ya muhimu, hasa kwa idara ya elimu, tukamalizie kusimamia uandikishaji wa wanafunzi wetu wa awali, watoto tufikie 100%, darasa la kwanza tufikie 100%, na elimu ya sekondari pia tuhakikishe kwamba wanaanza kidato cha kwanza kwa namna bora ambayo inatakiwa, tuhakikishe kwamba wanaingia kule ndani. Kwa hiyo wote kwa pamoja, wa maafisa tarafa mkasimamie, watendaji wa kata mkaangalie ile swala hilo, lakini pia wale watu wetu ambao kwenye kata ambao ni maafisa elimu kata wakaangalie hiyo. Sisi kwenye wilaya yetu tuna walezi wa kata ambao wanafanya kazi hizo, wanatumwa na wakurugenzi, mkahakikisha kila kata yako mlezi wa kata watoto wameingia shuleni vizuri. Lakini tukaendelee pia kuhakikisha wanakusanya mapato yetu katika halmashauri yetu ya Singida DC vizuri na manispaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwashukuru wote kwa mahudhurio mazuri leo hii. Asanteni sana kwa kikao hiki kizuri na chema. Na niwashukuru viongozi wenzangu wote kwa mahudhurio.